Na mtazamaji, wakili maarufu Okiya Omtatah amekataa mwaliko wa William Ruto na karani wa bunge la kitaifa kuhusu mdahalo kuhusu ushuru wa nyumba, yani housing levy. Omtatah amefichua kwa utaratibu wa kumwalika haukuwa sahihi na ni kinyume cha katiba, kwani wangeweza kuuliza kutoka kwa seneti ili aweze kushiriki katika mkutano huo. Nikirejelea chapisho kutoka People's Daily, in a letter seen by the People's Daily, Omtatah has declined an invitation by the clerk to engage in a public participation meeting that was scheduled for yesterday and today on the new housing bill, citing lack of adherence to proper legal procedures while requesting him to attend. Inaweza kubaini kuwa ushuru wa nyumba wa Ruto ulitangazwa kwa kinyume na katiba na kinyume cha sheria na mahakama kuu na mahakama ya rufaa, na ndiyo maana Okiya Omtatah ameweza kupinga mwaliko huo kutoka kwa William Ruto. Okiya Omtatah amekuwa mstari wa mbele kupeleka ushuru wa nyumba wa Ruto mahakamani na ni ushindi mkubwa kwa kambi ya upinzani. Sasa ni wakati mwafaka kwa wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja kote nchini ili kuepuka visa vya ghasia zinazoweza kuzuka nchini wakati huu mgumu kati ya upinzani na serikali tawala inayoongozwa na Rais William Ruto na Rigathi Gachagua. Okiya Omtatah maarufu amekuwa na sauti ya nguvu katika tume ya huduma ya mahakama kwa muda mrefu. Mtazamaji, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.